Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wote kwa ujumla. Mbele yetu tunalo tukio la dua kubwa inayokwenda kwa anwani ya duaul basmalati liqada'il hawaij, dua iliyozalishwa kutokana na bismillahir rahmanir rahim, dua ambayo tunakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kutukidhia haja zetu. Dua hii itatanguliwa na operation kabambe ambayo tumeipa jina operation ya Kisisina. Kuna kifaa maalumu ambacho tumekiandaa, na hiki kifaa kinaitwa kifaa tiba na dua. Kifaa ambacho kimeandaliwa kinaitwa kifaa tiba na dua. Kina dua maalumu iliyoandikwa, lakini ndani yake pia pana dawa maalumu za kisunna. Kifaa hiki kila atakayeshiriki kwenye operation atapitishiwa kwenye mwili wake ili kiweze kufanya ukaguzi. Ukaguzi kwa ajili ya kugundua matatizo ulionayo, matatizo yanayosababishwa na uchawi, matatizo yanayosababishwa na mashaitani wa kijini, matatizo yanayosababishwa na hasadi na vijicho, na matatizo yote yanayosababishwa na nguvu za giza. Kile kifaa tiba na dua kitakwenda kufanya ukaguzi huo. Na sio ukaguzi tu peke yake, bali kifaa hicho kitafanya kazi ya kubatilisha uchawi, kitafanya kazi ya kuwaangamiza mashaitani, kitafanya kazi ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Ndio maana tunasema kwamba operation hiyo itakuwa ni operation kabambe. Na kwa mtu yoyote mwenye matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza, kile kifaa hakitopendeza kwake, atakumbana na mauzauza mengi kupitia kifaa kile. Mauzauza mengi hakitopendeza kwake yeye. Hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba Mtu huyo anayo matatizo kwenye mwili wake yanayosababishwa na nguvu za giza. Operation hiyo ni muhimu sana. Operation itafanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 mwaka huu wa 2026. Itakuwa ni siku ya Ijumaa baada salati al-asri, saa 10:30 mubashara operation itaanza. Lakini pia siku inayofuatia ambayo ni siku ya Jumamosi, operation itaendelea kwa wale ambao hawakufanyiwa Ijumaa, na yenyewe pia itakuwa ni jioni. Tutafanya operation hiyo mpaka saa 12:30. Kwa hiyo operation zitafanyika siku mbili, tarehe 24 na tarehe 25. Lakini tarehe 26 ndio itakuwa ni siku yenyewe ya dua inayoitwa Duaul Basmalati liqadai lhawaij, dua iliyozalishwa kutoka kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu. Wenye maradhi wataomba kuponywa maradhi yao, na wale wenye ugumu katika mali, maisha yao hayatabiriki, hayatamaniki, wataomba kufanyiwa wepesi katika milango yao ya mali. Wenye shida za kibiashara watamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Duaul Basmala, Allah awafungulie biashara zao. Hivyo hivyo wanaosumbuliwa na mahusiano, hivyo hivyo wanaosumbuliwa na kupata kazi, hivyo hivyo wale ambao ahadi zao hazitimii, watamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, watambembeleza Allah Jalla Jalalu awakidhie haja zao kupitia Duaul Basmala. Tumeeleza ubora wa dua hii. Sitarajii kwa mtu ambaye kasikiliza mabora ya bismillahi halafu akose kuhudhuria katika Duaul Basmalati liqadai lhawaij. Kama ambavyo hiki kifaa kitakachoendesha operation tarehe 24 na tarehe 25, namna kitakavyochukiza kwa wenye matatizo, hivyo hivyo na dawa yake ukiipata, kama unayo matatizo ukiitumia haitopendeza kwako. Mauzauza mengi, maruweruwe mengi utayaona kupitia dawa hiyo, kwa sababu dawa zilizowekwa kwenye kifaa tiba na dua ndio hizo hizo ambazo wewe utachukua hapa, inaitwa Bailasani Sumaku. Yaani ufanisi unaouona wakati unapitishiwa kifaa tiba na dua, huo ufanisi unaouona namna ambavyo kifaa tiba na dua kitakavyofanya operation na kitakavyochukiza kwako kwa sababu unayo matatizo, ndivyo ilivyo hiyo dawa inayoitwa Bailasani Sumaku, kwa sababu kilichoko kwenye kifaa hicho ndicho ambacho utauziwa wewe na utapewa maelekezo. Hiyo Bailasani Sumaku unaitumiaje kwa ajili ya kunywa, unaitumiaje kwa ajili ya kuoga, unaitumiaje kwa ajili ya kudekia, unaitumiaje kwa ajili ya kuweka nyumbani kwako, na ni mahala gani kwa ajili ya kunasa matatizo yaliyopo. Kwa hiyo ni dawa ambayo inakubalika kunywa, ni dawa inayokubalika kuoga, ni dawa inayokubalika kudeki, ni dawa inayokubalika kuweka mahala. Imeitwa Bailasani Sumaku kwa sababu ya kunasa mashakili yanayosababishwa na nguvu za giza. Na mimi nitaanza kueleza tatizo moja baada ya nyingine, tatizo moja baada ya jingine linaloshughulikiwa na Bailasani Sumaku. Bailasani Sumaku inashughulikia matatizo mengi sana. Inategemea tu wewe unataka kuitumia kwa tatizo lipi. Sasa kwa kuwa tuna nafasi mpaka tarehe 24 na 25 na 26, nitapata fursa ya kuelezea kila kipengele kinachohusika na Bailasani Sumaku kinatatuliwa vipi, Cha kwanza kabisa, ukiipata hii dawa inayoitwa Bailasani Sumaku, huwa inakwenda kupambana na uchawi unaoitwa sihirul maakul awil mashrube, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Namna gani mtu anaweza kulishwa uchawi au kunyweshwa uchawi? Ni kwamba mtu anakualika kwenye harusi au kwenye sherehe ya aina yoyote, kisha anakuwekea kwenye chakula chako au kwenye kinywaji chako uchawi. Njia hizi zinatumika sana. Wapo ambao wamelishwa uchawi au wamenyweshwa uchawi kwenye misiba. Wewe mwenye simu, hebu izime hiyo simu yako, inafanya fujo alafu unatazama tu. Wapo ambao wamelishwa uchawi au kunyweshwa katika mazingira ya misiba. Lakini pia mchawi akikukosa kwenye sherehe au amekukosa msibani, mchawi anapotaka kuingiza uchawi kwenye mwili wako huwa anatumia khadimu sihiri. Khadimu sihiri ni ule mzimu wa kichawi, ni yule shaitani wa kijini anayetumiwa na wachawi kuingiza uchawi kwenye miili ya binadamu au kwenye majumba ya watu. Na huyu huwa hashindwi, ana uwezo wa kufanya hivyo. Na njia ambazo wachawi huwa wanatumia ni yule shaitani anakutengenezea ndoto. Anaweza kukutengenezea ndoto, upo harusini unakula nyama, au uko kwenye mikusanyiko ya watu unakula, kumbe kile unachokula ni sihrul maakul au almashrub, ni uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Unaweza ukaota unakula au unaweza ukaota unakunywa. Kwa hiyo mchawi anapotaka kukulisha uchawi huwa hashindwi. Na wataalamu wanaeleza ukishakula ule uchawi moja kwa moja huwa unakwenda kukaa baina almaidati wal amaa, baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kisha ukishakaa pale sasa ndio unaanza kuenea katika maeneo mengine ya mwili wako na kusababisha madhara tofauti tofauti. Uchawi wa kulishwa una madhara makubwa sana kwenye afya ya mwanadamu. Unaweza ukasababisha maumivu na madhara kila sehemu yako ya mwili. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albatnu ummul asqam, tumbo ni mama wa maradhi. Mchawi anapotaka kukuroga maumivu au madhara kwenye maeneo ya mwili mzima huwa analenga tumbo. Ni uchawi hatari sana. Sasa dawa nyingi ambazo tunakunywa hazinasi ule uchawi, hazivuti ule uchawi. Ndiyo maana tunaiandaa hii Bailasani Sumaku uitumie kunywa kwa ajili ya kunasa, kwa ajili ya kuvuta uchawi, kwa sababu uchawi unapokuwa umekula, umeula au umeunywa, hauishii tumboni tu, unaingia kwenye blood stream, kwenye ile mikondo ya damu. Kwa hiyo ina uwezo wa kuenea mwili mzima. Kwa hiyo Bailasani Sumaku ni muwafaka kweli kweli kwa ajili ya kwenda kunasa na kuvuta matatizo na kuyaangamiza biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii tutaanza kuitoa tarehe 24 siku ya operation, pia itatolewa tarehe 25 na tarehe 26 itakuwa ni mwisho. Sasa leo tunachagua kuanza kuelezea asihirul maakul awil mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Anachokilenga mchawi ni tumbo lako. Sasa wataalamu wanasema kwa nini tumbo? Lianna albatna hiya almustahdafa bidarajati lula, kwa kuwa tumbo ndilo jambo ambalo linalengwa kwa daraja ya mwanzo.
Tumbo ndio linalolengwa kwa daraja ya mwanzo, ili hayo matatizo sasa yaanze kuenea kwenda kwenye maeneo mengine kutoka tumboni. Ndio maana mchawi analenga tumbo. Anaweza kuwa anakusudia kifua lakini akapiga tumbo, kwa sababu akipiga kifua moja kwa moja anaweza isikupate vizuri. Anaweza akawa analenga kichwa lakini anapiga tumbo, kwa sababu kuna ule mvuke wa sihiri unatoka tumboni, ukishapanda kichwa kinauma. Anaweza akawa analenga miguu lakini akapiga tumbo. Kwa hiyo utaona maradhi mengi vyanzo vyake ni wapi? Ni tumboni. Kwa hiyo wataalamu wanasema kwa nini mchawi analenga tumbo? Lianna albatna hiya almustahdafa, kwa kuwa tumbo ndio jambo, ndio kiungo kinacholengwa, matatizo yaanzie pale kwenda maeneo mengine. Hiya almustahdafatu bidarajati alula. Na ule uchawi unapofika tumboni tu haukai siku mbili wala tatu wala wiki, pale pale matatizo huwa yanaanza. Lile tumbo litageuzwa kutoka kwenye afya kwenda kwenye maradhi, pale pale utaanza kuhisi. Cha kwanza kabisa unaweza ukahisi kathratul ghazat fil batni, gesi nyingi sana tumboni. Gesi unadhani ni amweba, unaweza ukadhani ni minyoo, unaweza ukadhani una homa ya matumbo, unakwenda hospitali kucheki, lakini tatizo halionekanwi. Na hata ukifanya kubahatisha ukatumia dawa za hospitali, tatizo liko pale pale. Kumbe ni nini? Asihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Sasa hii Bailasani Sumaku inakwenda kuangamiza biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa dalili ya kwanza, kathratul ghazat, kukithiri kwa gesi ndani ya tumbo. Dalili ya pili, khuruju raihatun kariha min almaidati an tariqi lfami, ni kutokwa na harufu mbaya inayotoka kwenye mfuko wa chakula kupitia mdomo wako. Yaani mtu akikusogelea harufu inayotoka utadhani choo, hapendi awe hivyo, na yeye anadhani ni kupiga mswaki. Unaweza ukapiga mswaki mara 5 kwa siku, harufu iko pale pale, kwa sababu inatoka tumboni ile, ule ni mvuke ule. Hii ni dalili ya asihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Sasa una tatizo hilo, usihangaike na kupiga mswaki ukatumia madawa ya meno haya. Wewe tumia Bailasani Sumaku, iende ikauangamize uchawi huo ili urejee katika umardadi uliokuwa mzuri. Hiyo ni dalili ya pili. Na leo tunazungumzia sihru maakul tu, uchawi wa kulishwa tu. Kesho Allah akitujalia tunahama, yawezekana tukawa tunazungumzia matatizo yanayotembea kwenye damu siku ya kesho yanayosababishwa na asihru maakul. Lakini dalili ya tatu ni kutokupenda kula. Yaani wewe ukishajifanyia tathmini ukaona hupendi kula, yaani unakosa ile appetite ya chakula hata kama utapikiwa nini. Maana kuna mtu mwingine anaweza kuwa na hamu na pilau, leo na hamu sana na pilau, haijapikwa haijatengwa, lakini ikishapikwa ile pilau ikaiva kisha ikatengwa pale, ile hamu inatoweka. Sihrul maakul au almashrubu, uchawi wa kulishwa huo au uchawi wa kunyweshwa. Una hamu na kitu lakini kikishaletwa pale ile hamu inatoweka. Mashtaka kama haya tunayapokea sana ofisini kwetu. Lakini dalili ya nne, almailu ila naumi ala albatni, ni mtu kupenda kulalia tumbo. Wewe mwenyewe hapo, hebu jifanyie tathmini huko nyumbani kwako, mlalo gani unaoupendelea wewe? Je, wapendelea kulala chali hivi? Wapendelea kulala ubavu? Au unapenda sana kulalia tumbo? Ukishakuwa unapenda sana kulalia tumbo, jua kwamba wewe umefanyiwa sihirul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Na madhara hayatoishia kwenye kulalia tumbo, huenda ndio unaanza sasa kutambaa kwenda katika maeneo mengine.
Unatakiwa uchukue hatua za haraka kwa ajili ya kupambana nao. Lakini dalili ya tano ni kuhisi dhiki na kuhisi kama vile umebanana inda dukhuli lbait, pale unapoingia nyumbani kwako unahisi dhiki, unahisi kubanana hivi, lakini ukitoka tu nyumbani kwako ukaenda sehemu nyingine, wewe wahisi raha mstarehe. Pia hii ni dalili ya asihru lmaakul au lmashrub, ni dalili ya uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Mtu anaweza akashangaa, hakuna mnasaba upi baina ya mimi kuhisi dhiki ninapoingia ndani ya nyumba na kuhisi kama vile na banana. Kuna mnasaba upi baina ya uchawi wa kulishwa na kuhisi dhiki unapokuwa ndani ya nyumba? Ndivyo ulivyo. Elimu ya tiba ni utafiti. Wataalamu waliobobea katika masala ya tiba wamefanya utafiti, uchawi wa kulishwa pia unasababisha hivyo. Sasa wewe ambaye una hali hiyo, jitahidi uje uipate Bailasani Sumaku siku ya operation hiyo ya kupitishiwa kifaa tiba na dua. Lakini dalili ya sita, mtu aliyelishwa uchawi au aliyenyweshwa uchawi anapokuwa amelala, ndoto zinazomwijia sana, yara kaannahu yasqutu min makani ali, huwa anaota kama vile anaporomoka kutoka sehemu za juu. Hizi ndoto mara nyingi sana wanaota wale waliolishwa uchawi. Ukijiona wewe unaota unaporomoka kutoka zile sehemu za juu, jua kwamba ni dalili ya kwamba wewe unao uchawi wa kulishwa. Hiyo ni dalili ya sita. Dalili ya saba kwa mwanamke, alaman shadida fi fatrati daura, kupata maumivu makali sana katika hedhi. Anapopita kwenye ule mzunguko wa hedhi anapata maumivu makali sana. Kuna wengine mpaka anatumia vile vidonge vya kuondosha maumivu. Kuna wengine mpaka huchomwa sindano anapoingia katika hedhi. Mara nyingi hii pia huwa inasababishwa na asihiru lmaakul au lmashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, kwa sababu female reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamke uko jirani sana na tumbo. Ndio maana tunasema kwa nini mchawi anatumia asihiru lmaakul? Lianna albatina hiya almustahdafa, kwa sababu tumbo hiya almustahdafatu bidarajati lula, ndilo linalolengwa kwa daraja ya mwanzo. Mchawi anapotaka kuroga vitu vingine anaanza tumboni. Anapotaka wewe ukiingia kwenye hedhi huwe unaumwa kweli kweli, huwa analenga tumbo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya saba, mwanamke kupata maumivu makali pindi anapokuwa katika mzunguko wake wa hedhi. Lakini dalili ya nane, huduthu rashatan shadida fil jismi, kuhisi mtikisiko mkubwa, mtikisiko mkali kwenye mwili, yani mtu anatikisika hivi, na hasa anaposomewa vile visomo vya ruqya anatikisika, viungo vinacheza hivi. Hiyo ni dalili kama hata ni shetani wa kijini kawekwa tumboni. Maana mashetani pia na wenyewe wana mahala pao huwa wanakaa kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio maana shetani wa kijini tunaposoma ruqya akishapanda tunamuuliza umekaa mahala gani kwenye mwili huu? Wapo wanaosema mimi niko tumboni. Ulimvaaje? Alininywa, au nilikuwa kwenye chakula akanila. Anakaa tumboni pia. Sasa unahisi mtikisiko, ni dalili pia ya uchawi wa kulishwa. Lakini dalili ya tisa, al-imsakul muzminu, ni kukosa choo. Yaani wewe ukijiona upati choo, choo yako ya shida, jua kwamba umelishwa uchawi, na kama sio kulishwa uchawi basi wewe utakuwa umenyweshwa huo uchawi. Sasa jitahidi sana tarehe 24 na 25 na 26 upate hii Bailasani Sumaku, na nitakuja kueleza kwa nini imeitwa sumaku. Kuna mti gani uliomo kwenye dawa hii ya Bailasani mpaka ikapata jina sumaku? Na ni kweli huwa inanasa, inavuta sihiri, hata kama iko wapi, mahala ambapo dawa huwa haifiki yenyewe huwa inavuta.
Ni muhimu sana kuipata Bailasani Sumaku. Lakini dalili ya 10 ya uchawi wa kulishwa, al-ahlam allati yaraha almaridhu ghaliban ma yatahaqaqu, yani zile ndoto anazoziona mgonjwa mwenye uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa, ndoto anazoziota huwa hazithibiti, hazitokei, sio za kweli. Mara nyingi ndoto za urongo. Yani kama umelishwa uchawi, mara nyingi wewe ndoto zako unazoota huwa ni za uongo, si za kweli. Uchawi wa kulishwa huo ni dalili ya 10 hiyo. Uchawi wa kulishwa una dalili nyingi, ndio maana wakasema wataalamu, albatnu huwa almustahdafatu bidarajati alula, tumbo ndilo linalolengwa, ndilo linalokusudiwa kwa daraja ya mwanzo, kwa sababu linasababisha matatizo mengi. Lakini pia dalili ya 11 ni kuona moto. Unaweza ukawa unalala zikawa zinakuijia zile ndoto za moto moto tu, unaota unaungua, unaota nyumba inateketea. Hizo ndoto pia ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umelishwa uchawi. Dalili ya 12, shuuru dhiqi inda tanafusi. Shuuru dhiq inda tanafusi ni kuhisi dhiki wakati ule unapumua. Tena wakati mwingine mtu hata presha hana, lakini anatoa pumzi kwa shida sana. Uchawi huko tumboni huo. Presha hana, lakini pumzi anaitoa kwa shida. Mapigo ya moyo yanaenda spidi. Ni dalili ya kwamba wewe umelishwa uchawi. Dalili ya 13, mtu aliyelishwa uchawi, uchawi kama unakuwepo tumboni, kwanza rangi yake ya mwili huwa inabadilika. Hata kama alikuwa ni maji ya kunde atakuwa mweusi. Kama alikuwa mweusi, weusi utazidi, anakuwa kama mkaa. Alikuwa mweupe atabadilika, atakuwa mweusi. Kumbe tatizo liko ndani ya tumbo. Asihrul maakul, uchawi wa kulishwa, dalili ya 13 hiyo. Lakini dalili ya 14, alaman fi asfali mantaqati dhahr, ni kupata maumivu chini ya mgongo huku kiunoni, unapata maumivu makali sana. Yaani uchawi huko tumboni, lakini unakwenda kuzalisha maumivu pia kwenye huu mgongo wa chini huu, maumivu makali kweli kweli. Lakini leo ukitumia dawa inayokwenda kupambana na uchawi wa kulishwa, yale maumivu huwezi kuyaona tena. Ndio maana tumeiandaa hii Bailasani Sumaku, itembee kila mahala, ifike mahala ambapo dawa haziwezi kufika, inase na kuvuta maeneo ambayo dawa haiwezi kufika. Bailasani Sumaku. Kwa hiyo baada ya kufanya operation, jitahidi pia uipate hii Bailasani Sumaku. Dalili ya 15 ya uchawi wa kulishwa, intifakhul yadaini au rijlaini, kuvimba kwa mikono miwili au miguu miwili. Mikono inavimba, miguu inavimba, inauma. Wapo watu ambao wanaumwa miguu tena kuwaka moto, kufa ganzi, hivyo hivyo mikono. Tatizo liko tumboni, lakini mikono inauma, miguu inauma. Ni dalili ya 15 hiyo. Dalili ya 16, alkhumulu wathaqlu fil badani, ni kuhisi uzembe, uvivu na mwili kuhisi kwamba ni mzito ule mwili, kama umebebeshwa siji kilo ngapi. Na hasa hasa wale wanaohisi kuna uzito kwenye mabega yao, mtu anahisi mabega ni mazito. Asihirul maakul, uchawi wa kulishwa huo. Lakini dalili ya 17, kad yara almashuru amama ainaihi sha'ran au habalan muaqada. Mwenye uchawi huu wa kulishwa anaweza akaona mbele ya macho yake kama vile kuna manywele nywele hivi yamejivinga vilinga hivi, makamba kamba yaliyojivilinga vilinga yaliyosokotwa sokotwa. Dalili kama hii unaweza ukawa unaiona, na mara nyingi hasa inaposomwa ruqya hali kama hizo huwa zinakuja. Au unaweza ukaona kuna kitu ndani ya macho yako kinamulika mulika kama vile ule umeme wa radi, kinamulika mulika hivi kama tochi hivi. Ni dalili ya uchawi wa kulishwa huo.
Lakini pia unapohisi kichefuchefu kila wakati, na hasa zinaposomwa hizi dua za ruqya, kichefuchefu kinapozidi ni dalili ya uchawi wa kulishwa, na kuna wengine huwa wanatapika kabisa. Lakini pia unaweza ukahisi kuna kitu ndani ya tumbo kinacheza cheza kama mpira au kama mtoto, namna anavyohisi mama mjamzito. Pia hii ni asihirul maakul au almashrub, ni uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Lakini kutofautiana zile siku za hedhi, yaani mwezi huu anaweza akaingia 23, mwezi mwingine akaingia 15, mwezi mwingine akaingia 10, kutofautiana kwa daura tu shaharia. Lakini vile vile ni mwanamume kumchukia mke, mke kumchukia mume. Yaani mwanamke anaweza kumchukia mwanamume ghafla, uchawi wa kulishwa huo. Au mwanamke pia, mwanamume pia anaweza kumchukia mke, uchawi wa kulishwa huo. Lakini pia alkawabisul mustamira wal ahlamul muzija, zile ndoto za majinamizi. Ndoto za majinamizi ni hatari sana kwa mtu ambaye kalishwa uchawi. Kukabwa, unapiga kelele, wataka ujikwamue kutoka kwenye hali hiyo ya kukabwa, lakini huwezi. Pia hizi ni dalili za miguso ya uchawi wa kulishwa. Sasa uchawi wa kulishwa una dalili nyingi sana. Hizi mimi nilizozitaja ni chache sana, lakini ziko nyingi, na nimezitaja mimi kwa namna tofauti tofauti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, kesho nitazama zaidi kuelezea asihirul maakul, uchawi wa kulishwa. Sasa nini ambacho unachotakiwa kukifanya ni kupata hii Bailasani Sumaku. Na kuna wengine wanadhani tu uchawi wa kulishwa unazalisha maradhi tu peke yake. Inategemea na mchawi ametaka kukoroga nini. Wapo watu wasema, mimi siumwi, kwa hiyo mimi sina huo uchawi wa kulishwa. Uchawi wa kulishwa si unaozalisha maradhi peke yake tu. Uchawi wa kulishwa unaweza ukazalisha mpaka nuksi. Uchawi wa kulishwa. Uchawi wa kulishwa unaweza ukaondoa mpaka nuru ya mwili wako, ukaondosha mvuto wa mwili wako. Uchawi wa kulishwa. Usije ukadhani ni maradhi tu peke yake, kwa sababu tunaambiwa albatnu huwa almustahdafatu bidarajati alula, tumbo ndilo linalolengwa na mchawi kwa daraja ya kwanza. Anapotaka kukupiga hata nuksi, anakupiga kwa kukulisha uchawi. Anapotaka kukuchafulia nuru ya mwili, anakuchafulia kwa kukulisha. Anapotaka kukufunga, anakufunga kwa kukulisha. Kwani Mtume aliporogwa ule uchawi wa mafundo ule, uchawi wa mafundo ule, aliporogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule uchawi wa mafundo ule ulikuwa ni nje ya mwili, lakini madhara aliyapata. Sasa sikuambii uchawi wa kulishwa unakuwa ndani ya mwili wako, madhara yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ule uchawi ulioko nje, kwa sababu unakuwa unaishi na tatizo jirani. Kwa hiyo kikubwa albailasanu sumaku, kwa sababu dawa zake ndizo ambazo zimeingia kwenye kifaa tiba na dua ambacho utapitishiwa kwenye mwili wako kwa ajili ya ukaguzi na operation maalum. Kama unayo matatizo, hakipendezi hicho kifaa kwako wewe. Kama huna, utaona ni kitu cha kawaida. Lakini sasa usiridhike tu na kupitishiwa kifaa peke yake, na dawa zake pia pata uzitumie, na kwa sababu tutazitoa sisi kwa masharti nafuu kama ilivyo kawaida yetu sisi. Bailasani sumaku ni kitu muhimu sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hizi siku chache zilizobakia tuweze kuyadiriki mazuri yaliyoko mbele yetu. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Kwa hiyo tujitahidi tarehe 24 tuje hapa kwa ajili ya operation, 25 tufike hapa kwa ajili ya operation, na 26 tufike kwa ajili ya duaul basmala. Tumbembeleze Allah subhanahu wa ta'ala, tumlilie Allah jalla jalalu kwa dua hii ya albasmala, aondoshe matatizo tulionayo.
Na utaratibu tutakao kwenda nao hii duaul basmala ni kwamba tutakuwa tunasoma beti 7 za Tayyib al-Asma, beti 7, kisha inafuatia duau al-basmala. Tunakwenda beti nyingine 7, kisha duau al-basmala mpaka tunamaliza, kisha tunafunga na asmaullahi lhusna. Na Allah anasema walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo leo pia tutaingia kwenye dua kama ilivyo ada yetu, na baada ya dua watu watagawiwa kombe wakatumie kunywa, wakatumie kuchanganya na maji mengine kuoga, wakatumie kudekia. Leo pia tumeziandika Bismillahir Rahmanir Rahim 300. Kesho pia tumeziandika Bismillahir Rahmanir Rahim 186. Kwa hiyo kama ulitumia Ijumaa ukatumia na Jumamosi na Jumapili, utakuwa umezipata Bismillahi 786, na hii ndio idadi ya Bismillahir Rahmanir Rahim kwa jumla iliyokuwa kubwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie tawfiq, innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.